Ya Tandao, jina langu ni Joyce Tati.
Na mtazamaji, kupata Tandao Extra app kwenye simu yako, unaelekea tu kwenye Google Play Store, una search Tandao Extra, una download na unaanza kuenjoy vipindi vyako vyote unavyovienzi vya runinga ya Tandao. Tukisonga mbele na taarifa zetu, serikali imezindua mpango wake wa miaka 5 maarufu kama Medium Term Plan kuhusiana na jinsi itakavyotekeleza miradi ya maendeleo katika kipindi cha kati ya mwaka 2023 na mwaka 2027. Mpango huo wa awamu ya nne umezinduliwa na Rais William Ruto jijini Nairobi, ukilenga kutekelezwa sambamba na ruwaza ya mwaka wa 2030. Mwandishi wetu Felix Shako alihudhuria kongamano hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Wakati wa uzinduzi wa mpango wa muda wa miaka 5 katika ikulu ya Nairobi, Rais William Ruto alisisitiza umuhimu wa mpango huo kwa maendeleo ya kiuchumi kwa kusisitiza kuwa utaleta mabadiliko makubwa kwa kuchochea ukuaji wa pamoja na ustawi, haswa kwa kuboresha hali za maisha za raia, wakiwemo wale walio katika kipato cha chini.
It became imperative to ensure that the MTP 4, together with the county integrated development plans, are aligned to the bottom-up economic transformation agenda objectives and priorities. Therefore, the fourth medium-term plan has translated the strategic objectives set out in our agenda into concrete programs and projects.
Rais Ruto pia aliagiza taasisi zinazohusika na kupambana na ufisadi kuboresha mifumo yao ili kukabiliana na matumizi mabaya ya rasilimali za umma na kuzuia kudhoofisha kasi ya maendeleo ya taifa.
The tragedy that we have is that even those who go and challenge government policy in our courts, you cannot believe it, that after they have obtained stays and they have obtained injunctions against government policy, whether it is housing, whether it is our universal health coverage plan.
Katibu mkuu wa baraza la mawaziri Musalia Mudavadi alitilia mkazo umuhimu wa kutekeleza mpango huo kwa ufanisi ili kufikia malengo yaliyowekwa. Alisisitiza kuwa uzinduzi huo katika ikulu ya Nairobi ni ishara ya kipekee inayoonyesha kiwango cha juu cha idhini na umuhimu wa mpango huo.
There will be close monitoring and evaluation of the implementation of the plan from the highest level.
Mpango huu wa muda wa miaka 5 umeundwa ili kuimarisha uchumi wa Kenya na kuifanya Kenya kuwa miongoni mwa mataifa ambayo yako katika uchumi wa kati kufikia mwaka 2030. Nikiripotia Dira ya Tandao nikiwa katika ikulu ya Rais jijini Nairobi, jina langu ni Felix Shako.